الحمد لله الذي جعل مواسم الخيرات لها مربحا ومغنما، وأوقات البركات والرحمات لنا إلى رحمته طريقا وسلما، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج فيها وما يعرج في السماء. وأشهد أن لا إله إلا الله إلها صمدا معظما، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، وعليكم بجماعة المسلمين، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ عنهم شذ في النار. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia rehma kiongozi wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote napenda kuihusia nafsi yangu dhaifu pasina ya kuzisahau nafsi zenu vile vile juu ya kujipamba na maamrisho ya Allah na kukaa mbali na yale ambayo ametukataza Allah azza wa jalla. Kwani hii ndiyo tabia ambayo anatakiwa kupambika nayo Muislamu, anatakiwa kupambika nayo mu'min katika maisha haya ya kidunia, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Katika maisha yako yote utakayoishi, muda uliopewa na Allah na wakati uliopewa na Allah, unatakiwa uutumie wakati wako katika kujipamba na yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Kwani mu'min akifanya hivi akawa ni mwenye kujipamba na yale ambayo yanamridhisha Allah na akawa ni mwenye kujiweka mbali na yale ambayo amekatazwa na Allah, atakuwa ni mwenye kupata mafanikio, atakuwa ni mwenye kufanikiwa hapa duniani, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Atuambia Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu. Allah atuita kwa sifa ya iman akituambia ittaqullaha, jipambeni na kumcha Allah azza wa jalla, jipambeni na maamrisho ya Allah azza wa jalla, waqulu qawlan sadida, na kuweni wa kweli katika mambo yenu yote mnayoyafanya. Ikiwa mja atajipamba na mambo haya mawili, akawa ni mwenye kujipamba na sifa hizi mbili, Allah atoa ahadi, yuslih lakum a'malakum, Allah aahidi kututengenezea mambo yetu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na inakuwa ni sababu ya kupata msamaha wa Allah azza wa jalla. Sote sisi hapa tuna madhaifu, tuna mapungufu, lakini kwa huruma ya Allah azza wa jalla atoa ahadi kwa yule ambaye atajipamba na maamrisho yake, itakuwa ni sababu ya kupata msamaha wa Allah azza wa jalla. Waman yuti Allah, na yoyote yule atakayemtii Allah azza wa jalla wa rasulahu, na akafuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqad faza Fawzan adhima. Mtu huyu atakuwa ni mwenye kufaulu, atakuwa ni mwanadamu ambaye amepata mafanikio makubwa sana hapa duniani, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu katika imani, kikawaida mfanyabiashara anapofanya biashara yake, anapokuwa katika biashara yake, mfanyabiashara huyu anakuwa na misimu, anakuwa na msimu ambao msimu huo anautumia kwa ajili ya kwenda kupata faida katika biashara yake, kwa ajili ya kwenda kunufaika katika biashara ile katika msimu ule. Unapofika msimu huo, anaandaa maandalizi, anaandaa kila kitu kwa ajili msimu huo unapofika asiweze kupata hasara katika msimu huo. Lakini kwa mu'min yule ambaye ana sifa ya iman, msimu wake wa kupata faida, wa kunufaika na msimu huo ni msimu gani? Ni msimu wa Ramadhani. Sisi kama waumini tumeletewa mwezi wa Ramadhani ili tuweze kunufaika na mwezi huu, ili tuweze kupata faida na mwezi huu. Lakini ni hasara iliyoje kwa yule ambaye msimu huu umemfikia, amedirikiwa na amepewa wasaa na Allah azza wa jal, amepewa wakati na Allah azza wa jal, akawa ni mwenye akawa ni mwenye kuutumia msimu huu katika mambo ambayo yanamchukiza Allah azza wa jal. Hakuutumia msimu huu kwa ajili ya kunufaika, kwa ajili ya kupata faida, akawa ni mzito, akawa ni mzembe katika mambo mbalimbali. Nafahamu ya kwamba msimu huu utakapokupita ukaondoka hivi hivi na ili hali haujapata faida na msimu huu, utakuwa ni mwenye kupata hasara kubwa sana hapa duniani, lakini kesho akhera mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, hii fursa na neema hii uliopewa na Allah azza wa jalla ya kuweza kuudiriki mwezi wa Ramadhan, fahamu ya kwamba hii ni neema ambayo neema hii umepewa na Allah. Unatakiwa kumshukuru Allah kwa neema hii uliyopewa kwa kusema alhamdulillah. Kwani ni wangapi ambao walitamani kuweza kuidiriki neema hii, lakini kwa masikitiko makubwa leo hii hatupo nao. Wengine leo hii hawana uwezo wa kuvifanya hivi ambavyo tuna uwezo wa kuvifanya. Akaja akasimama, akamlilia Allah, akamwabudu Allah, akakaa msikitini akaweza kusoma Qur'an. Hana uwezo huo sasa hivi. Lakini fahamu ya kwamba wewe ambaye umepewa neema hii unatakiwa uitumie neema hii kisawasawa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Ibadallah, qad aqbala alaykum shahru Ramadan, hakika imekujieni mwezi wa Ramadhan, afdalul awqat, mwezi wa Ramadhani ambao una nyakati ambazo zina fadhila nyingi sana, zina kheri nyingi sana, zina matunda mengi sana. Haya masiku machache ambayo tumewekewa na Allah, tumefaradhishiwa na Allah, fahamu nyakati zake ni nyakati bora sana. Unatakiwa kuzitumia nyakati hizo katika mambo ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla. Wa a'zamu mawasim at-ta'at, na ni katika mambo ambayo ni ya muhimu kabisa ambayo kila Muislamu anatakiwa ajikurubishe kwa Allah azza wa jalla kwa kufanya yale ambayo yanampendeza Allah azza wa jalla. Fa inna siyama shahr Ramadan, hakika mwezi mtukufu wa Ramadhan, min alfaraidhi allati faradaha Allahu alaina, mwezi wa Ramadhan ni katika mambo au katika miezi ambayo tumefaradhishiwa na Allah azza wa jalla. Wa hiya ruknun min arkani alislam, nayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ili Uislamu wako uweze kukamilika, ili Uislamu wako uweze kutimia, ni lazima nguzo hii iweze kupatikana.
Kwa ushahidi wa maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, hakika Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Jambo la kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah azza wa jal, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Allah azza wa jal. Jambo la pili, wa iqami swala, na kusimamisha swala, kudumu katika kumwabudu Allah. Tuko katika mwezi wa Ramadhani, kila Muislamu anatakiwa ajipinde katika kumwabudu Allah. Leo utakuta ni Waislamu wangapi ambao wanafunga, wanatekeleza ibada ya funga na ili hali hawaswali, ni wazembe katika ibada ya swala na ili hali wanataraji kupata malipo kutoka kwa Allah. Fahamu ya kwamba ikiwa unafunga na ili hali huswali, funga yako haitopokelewa na Allah azza wa jalla, haitokubaliwa na Allah azza wa jalla. Utakuwa ni mwenye kujishindisha na njaa tu. Lakini ikiwa unafunga na unadumu katika kumwabudu Allah, muda wa sala unafika, unaacha kila kitu, unakwenda kumwabudu Allah, fahamu ya kwamba utakuwa ni mwenye kupata ujira mkubwa hapa duniani, lakini kesho akhera mbele ya Allah azza wa jalla. Jambo lingine, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa haji albaiti, na kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah, in istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo wa kuiendea ibada hiyo. Jambo la mwisho, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya ni mambo matano ambayo mambo hayo yanakamilisha Uislamu wako. Ndugu zangu, una fursa nyingi sana, una mambo mengi sana, lakini leo hii ndugu zangu katika imani, tutatizama fursa ambazo mwezi wa Ramadhani umekuja nazo. Atuambia Allah azza wa jal, ya ayyuhalladhina amanu. Allah aendelea kutuita kwa sifa ya iman akituambia kutiba alaykumus siyam, hakika mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa waliopita nyuma yenu. Hamjafaradhishiwa tu nyinyi, hata waliopita nyuma walifaradhishiwa funga hii na wakaifunga. Lengo na madhumuni ni nini? La'allakum tattaqun. Mnapoingia katika ibada ya funga, mnaingia kwa ajili ya kwenda kuutafuta ucha Mungu, mnaingia kwa ajili ya kwenda kutafuta takwa Allah, kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Lakini leo Ramadhani inaweza ikamalizika na ili hali mtu hajaathirika na Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, ata Ramadhan, imetujilia mwezi wa Ramadhan, alladhi tuftahu fihi abwabul khairat, mwezi ambao umekuja milango ya khairi mbalimbali inafunguka na milango ya motoni hufungwa. Milango ya khairi mbalimbali, khairi yoyote ambayo utaifanya ujira wake ni mkubwa sana mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini vile vile milango ya motoni hufungwa, milango ya shari hufungwa. Lengo na madhumuni ni watu kujipinda na kuweka azma ya kubadilika katika Ramadhani hii. Waqad kana as-salafu salih min sahabati rasulillah, na walikuwa waja wema waliopita na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kanu yahtamuna bishahri Ramadhan, walikuwa wanatilia umuhimu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hawa ni waja wema waliopita ambao walipewa bishara ya kuingia katika pepo ya Allah. Walikuwa wanajipinda katika mwezi wa Ramadhan, na ili hali walipewa bishara ya kuingia katika pepo ya Allah. Hawakuchoka kufanya yale ambayo ni ya kheri, hawakuchoka kujipinda kwa yale ambayo ni sababu ya kuridhiwa na Allah. Walikuwa ni wepesi zaidi na wakikithirisha kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah azza wa jalla.
Leo mimi na wewe tukipewa bishara ya kuingia peponi, huenda hata mtu akaacha hata kuswali, akaacha hata kufanya khairi mbalimbali. Kwa sababu gani? Amepewa bishara ya kuingia peponi. Lakini waja wema hawakuwa hivyo, walikuwa wanajipinda na wanazidi kutafuta mambo ambayo yataweka karibu na Allah azza wa jalla. Wanakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa wanamuomba awaambie mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Kanu yasumuna ayyamahu, na walikuwa wakizifunga siku zake, wayahfadhuna siyamahum, na walikuwa wakizihifadhi saumu zao, wakizilinda saumu zao kwa mambo mbalimbali ambayo yanaharibu saumu zao. Leo sikwambii mtu amefunga, utamkuta mtu mwingine amekaa vijiweni, anacheza bao, anacheza karata, anafanya mambo ambayo yanamchukiza Allah. Anashindwa kukaa msikitini akaleta istighfar, anashindwa kukaa msikitini akayasoma maneno ya Allah, anashindwa kukaa msikitini akajifunza kunako na dini yake, anashindwa kukaa msikitini kwa ajili ya kusikiliza darsa mbalimbali ambazo zinatolewa katika masajid. Anaona kupoteza muda ni kwenda kukaa katika vijiwe mbalimbali na kupiga stori mbalimbali na kucheza karata. Waja wema hawakuwa hivi, walikuwa hawajipambi na mambo haya, walikuwa wakizihifadhi saumu zao na yale ambayo yanaharibu saumu zao, minal laghwi, katika mambo ambayo ni ya upuzi upuzi, wanamima, na kusengenya, umbea umbea. Walikuwa hawamsengenyi mtu yoyote. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukiwafikia waja hawa, walikuwa wanajikurubisha zaidi kwa Allah, wanakaa msikitini. Msikiti unadumishwa kwa kusoma Qur'an. Utakuta watu wamekaa wanafundishana dini, wanasikiliza darsa mbalimbali ambazo zinatolewa katika masajid. Fa Ramadhan fursatun litaghyiri, na Ramadhan imekuja kwa ajili hii, ni fursa kwa ajili ya kutubadilisha sisi. Kila mmoja wetu hapa aweke azma, aweke maazimio ya kubadilika kunako na Ramadhani hii, kwani hakuna ambaye anafahamu kama atapewa garantia kuweza kudiriki mwezi mwingine, kudiriki Ramadhani nyingine. Hakuna ambaye amepewa elimu hiyo. Ni wangapi ambao wameudiriki mwezi wa Ramadhani? Amediriki siku moja, lakini baada ya siku hiyo amefariki. Wengi sana. Ni wangapi ambao mlikuwa nao katika marafiki, katika ndugu, mlikuwa nao katika Ramadhani iliyopita, na Ramadhani hii imeingia na wala hampo nao katika maisha haya ya kidunia. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, Ramadhani hii imekuja, tunatakiwa tuweke azma ya kubadilika, kujiondoa katika mambo mbalimbali, watabdili al-aadati as-sayyi'a, na kubadilika katika ada mbalimbali ambazo ni mbaya, mambo mbalimbali ambayo ni mabaya. Ramadhan imekuja kwa ajili ya kuja kutubadilisha sisi. Lakini miongoni mwa mambo ambayo ni fursa, mambo ambayo Ramadhani imekuja nayo, jambo la kwanza ni Waislamu tunatakiwa turejee kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Madhambi ambayo tuliokuwa nayo, makosa ambayo tuliokuwa nayo, mzigo wa madhambi uliokuwa nayo, unatakiwa uitumie Ramadhani hii kwa ajili ya kumuomba msamaha Allah azza wa jalla. Wallahu qad amarna bitauba, na Allah ametuamrisha kutubia na kurejea, warujui ilayhi, na kurejea kwake yeye, wa adami alaudati ilaiha, Na kuto kuyarejea madhambi hayo. Leo utakuta watu katika mitandao ya kijamii wanafanyiana challenge kunako na mwezi huu wa Ramadhani. Unaweza kuta mtu anamhama mwanamke kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani unapomalizika anamrudia mwanamke yule, na ili hali sio mke wake. Anarudi tena katika maasi, anashindwa kuachana na maasi hayo, anashindwa kuachana na dhambi hiyo, na watu wanaona ni jambo la kawaida. Hivi leo utaondoka katika mgongo huu wa ardhi, na ili hali una dhambi hiyo, haujarejea, hujajiondosha katika dhambi hiyo, utakwenda kumjibu nini Allah azza wa jalla? Tusione kuwa ni jambo la kawaida. Haya maisha ni mafupi mno, ndugu zangu katika imani. At-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, toba ni lazima kwa kila dhambi ambayo tunaifanya. Sisi ni wanadamu, tunakosea na tunateleza, kama alivyotuambia Allah azza wa jal katika hadithi al-Qudusi, akituambia ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, hakika nyinyi munakosea usiku na mchana. Fastaghfiruni, nitakeni msamaha, aghfir lakum, nitakuwa ni mwenye kuwasamehe. Allah anatuonea huruma, bado anatuita, anatubembeleza tumuombe msamaha, lakini sisi tunapuuzia na tunadharau. Tupo katika mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa maghfira, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku itakapomalizika, mwezi mzima ni mwezi wa kusamehewa kwa Muislamu ambaye atatubia na atarejea kwa Allah azza wa jal. Muislamu huyu atakuwa amepata faida kubwa sana katika mwezi wa Ramadhani. Allah anatuambia watubu ila Allahi jami'an, natubieni kwa ajili ya Allah azza wa jalla, enyi nyote, ayuhal mu'minun, enyi ambao mna sifa ya iman, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu hapa duniani lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo sababu ya mafanikio yako wewe mwanadamu, sababu ya kupata maisha yaliyokuwa bora ni kutubia na kurejea kwa Allah azza wa jalla, ili uweze kufaulu mtihani huu wa maisha haya ya kidunia. Ni lazima utubie na urejee kwa Allah azza wa jalla. Lakini Allah katika aya nyingine anatuambia waman ya'mal su'an, na yeyote yule atakayefanya kosa lolote lile, ameteleza kama mwanadamu, au yadhlim nafsa, au akawa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, kisha baada ya kukosea huko akamtaka msamaha Allah azza wa jal, yajidillaha ghafuran rahiman, atamkuta Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma. Pamoja na kukosea huko, bado Allah anakusamehe na ana huruma na sisi. Kwa nini tusitubie ndugu zangu katika imani? Kwa nini tusijiondoe na madhambi haya ambayo tunayafanya? Ondoka na madhambi, ondoka kunako na madhambi hayo ili upate kusalimika kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini Allah katika hadithi nyingine akituambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mna sifa ya iman, tubieni kwa ajili ya Allah toba ya sawa sawa, toba ya kweli. Eka azma katika mwezi huu, bwana, mimi naeka azma ndani ya mwezi wa Ramadhani huu naondoka kunako na makosa ambayo nilikuwa nikiyafanya, najiondoa kunako na madhambi hayo. Suila Umar ani tauba, Umar aliulizwa kunako na tauba, toba iliyokuwa ya kweli. Faqala, akasema an yatuba ar-rajulu min al-amali as-sayyi, ni atubie mja, atubie mtu kutokana na makosa mabaya.
Thumma la yauda ilayhi abadan, kisha asirudi katika makosa hayo milele. Hii ndiyo toba ya kweli. Sio leo unatubia na kesho unarudi katika makosa hayo. Leo umekaa mbali na mwanamke kwa ajili ya Ramadhan, Ramadhani ikimalizika unarudi kwa mwanamke huyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, raghima anfun, amepata hasara mja, man adraka Ramadhan, yule ambaye ameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, falam yughfar la, kisha asisamehewe na Allah azza wa jalla. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kusamehewa madhambi, ni mwezi wa kufutiwa makosa na Allah azza wa jalla. Amepata hasara yule ambaye mwezi wa Ramadhani unapomalizika na ili hali hajasamehewa na Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, tutumie fursa hii vizuri sana. Tutumie fursa hii vilivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla, ili mwezi wa Ramadhani unapomalizika tuwe ni waja ambao tumesamehewa na Allah azza wa jalla. Lakini maneno mengine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man qama Ramadhan, atakayesimama kuswali katika mwezi wa Ramadhan imanan, akiwa na iman, wahtisaban, na akiwa anataraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mja huyu atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hii ni fursa ya mwezi wa Ramadhani. Umeswali salatu tarawih, unaamka qiyamul layl kwa ajili ya kutaraji radhi, kutaraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Fahamu ya kwamba utakuwa ni mja ambaye umesamehewa madhambi yako na Allah azza wa jalla. Lakini katika hadithi nyingine anatuambia, man sama Ramadhan, yule ambaye ataufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan, akiwa na iman, wahtisaban, na akiwa anataraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mja huyu muumini huyu atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Umeufunga mwezi wa Ramadhan kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah, fahamu ya kwamba utakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako na Allah azza wa jalla. Hii ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie fursa hii kisawasawa kabla mwezi wa Ramadhani haujamalizika, ili unapomalizika mwezi wa Ramadhani tuwe ni waja ambao ni wenye kusamehewa na Allah azza wa jalla. Istaghfiru rabbakum innahu kana nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, tulikuwa tukiangalia fursa za mwezi wa Ramadhani. Tumeangalia fursa ya kwanza, ambayo fursa hiyo kila mu'min akilazimiana na jambo zima la istighfar itakuwa ni sababu ya kunufaika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakuwa ni sababu ya kupata msamaha wa Allah azza wa jal. Hii ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie vilivyo, ili mwezi wa Ramadhan unapomalizika tuwe ni waja ambao ni wenye kusamehewa.